Wa viti maalum mkoa wa Kusini Pemba, Mariam Azan Mwinyi, akishirikiana na madiwani wa mkoa huo wanaendelea na harakati za kusikiliza changamoto, ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara zake katika mkoa wa Kusini Pemba. Katika ziara hiyo, wananchi mbalimbali walitoa kero kwa viongozi hao na kuwaomba kuwatatulia ili kuwa katika hali ya usalama.
Tuna tatizo sugu, maji hatupati ya sawa, hatupati maji.
Sasa watu walio na mahitaji maalumu ni watu waliokuwa kwa familia, mfano ni mzigo. Fahamu, kuna wengine afungiwa ndani, wengine elimu hawapati, wengine hata ile ifike siku ya sikukuu, pengine atanunuliwa mmoja, yule mwenye mahitaji maalumu hanunuliwi. Kwa hiyo naiomba serikali ufike mpaka kwa rais wa Zanzibar na rais wa Muungano. Kero letu sisi watu wenye mahitaji maalum tutaomba tusaidiwe kama anavyosaidia watu wa miaka 70 na sasa japo 20,000 kwa mwezi tupewe, kwa sababu ni watu tuliokuwa hatuwezi lolote, hatuwezi kulima, hatuwezi kufanya lolote.
Walimu kwenye madarasa, kwanza darasa la saba walimu kidogo, hatuna walimu na watoto sasa hivi wanazurura tu, walimu hamna. Kuna baadhi ya masomo hayana walimu, walimu kidogo sana. Sasa twaomba tupate walimu kwenye skuli yetu ya Tahsini Kiwani.
Wazazi wakizaa, tatizo letu barabara, gari hazifiki mpaka Sengelo.
Tuwezeshwe, tuwekeze vikundi, yani tupewe na kitu kidogo tutakachokijiwezesha kile kikundi.
Sisi twafanya biashara, twaomba tupatiwe pesa.
Wizi, watoto wizi, kuku wawaiba kama wanavyojua. Wana vigenge kila pahali. Ingawaje polisi jamii iko, lakini bado tatizo hili liketusumbua mama.
Kilio changu nakipeleka kwa wabunge na wakubwa wote waliopo. Barabara mtakafu hatuna, njia yetu chafu sana.
Hapa tukiwa skuli ya Kendwa tuna watoto walemavu, tunataka na sisi tuikiwe banda la kusomeshewa.
Upungufu mkubwa mno uliopo. Tayari makamu tushamfikishia kumwambia hivi, hatuna walimu. Walimu ni haba kuliko maelezo, kupita maelezo. Kwa hiyo kero zetu sisi kama wanawake wenetu karibu wanatushinda kwa sababu mashuleni hamuna walimu. Wanafunzi wale wakifika hawakai madarasani, wanatoroka, wanarudi nyumbani wakati walimu watakuwa wao hawajui, kwa sababu darasa ukiwa huku huku hakuna mwalimu, mwanafunzi huwezi kumdhibiti. Sifa ya kutoa viongozi kama makamu irudi tena.
Mara baada ya wananchi hao kutoa kero zao, madiwani wa wadi na mkoa walitoa nasaha mbalimbali kwa wananchi ili kufikia malengo ya kumkomboa mwanamke nchini.
Siku hizi kuna mkondo mbaya wa watoto wetu wanaume. Sasa hivi tuna mkubwa wa wanaume. Wanaume, watoto wetu wanaume, jamani, tujitahidini kuwachunga. Na sasa hivyo mie kina mama wenzangu nawashtua tu kwamba hili tulijue lipo, na watoto wetu tujitahidini kuwatizama na kuwakemea, kwa sababu watoto wetu wa kiume tunawaona hali zao. Mtoto kesho leo atakujia na nywele zimekaa hivi hivi, suruali iko hapa chini ya hivyo. Kwa hivyo tujitahidini.
Jamani, watoto wetu wanaharibika, eh? Tuwachungeni watoto wetu, hali ngumu kuliko maelezo. Sasa hivi mtoto mdogo avuta bangi, mtoto mdogo ala kiroba, eh? Kwa hiyo mtoto atakuja nyumbani saa 6 za usiku, humuulizi wewe watoka wapi? Baba, mfungulie mlango huyo mwenzenu apite. Hujui mwanao anapotoka. Mtoto jamani, ikifika saa 2 mtoto umdhibiti nyumbani. Hapo mtoto angalau utapiga hatua, lakini wewe ukilala mtoto wamwachia TV, TV ina mama makubwa yake ya ajabu. Wewe mama mtu huna simu aliona mwanao, una kimeo tu, lakini mwanao ana simu ya 500,000, 400,000. Wajua simu ile ina mambo gani? Ina mengi. Jamani, tuwatahadharini watoto wetu, watoto wetu tuwachungeni.
Naomba sana tumuunge mkono mama, lakini tuwaunge mkono wabunge na wawakilishi wa wadi hii, wa jimbo hili pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na pia rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kutuletea maendeleo.
Mwinyi anatujali, anatupenda, kajitolea kwa hali zote kuipigania Zanzibar iwe katika hali ya kimaendeleo zaidi, hususan kwa awamu hii Pemba. Pemba tunaongoza, tuko vizuri sana. Maskuli ya mahorofa ambayo huko nyuma tulikuwa hatuna, eh? Au sio kweli jamani? Mahospitali makubwa makubwa kama hayo hatukutarajia sie kama Kendwa hii itakuwa na hospitali kubwa kama hii. Tunawaomba sana wanawake wenzangu, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu, mwanamke anaweza. Kwa hiyo tukiungana mkono sisi wanawake, haya maendeleo yatazidi mara tatu. Kesho kutwa 2025, naomba wanawake wote tumuunge mkono Dr. Hussein.
Akijibu maombi ya wananchi hao, mbunge wa viti maalum amesema changamoto zote zilizopo kwa wananchi zipo katika hatua za mwisho, sambamba na kutopata elimu stahiki, hivyo kuwaomba wanawake kuelimika ili kufikia malengo.
Maji tunalichukua la Nanguji, na nafikiri kama watu wawili wamelisemea. Kwa hiyo hili ni tatizo katika jamii, kwa hiyo tunalichukua na kwenda kulifanyia kazi. Sheha ataleta jibu. Wananchi wote na wanawake wenzangu, nawaambia hizi prosesi za ualimu tayari zimeshaanzwa huko wizarani na watu tayari wameshaanza interview, wameshafanya, bado wale walimu kuchanganywa katika zile skuli ambazo zina upungufu wa walimu, hasa zile zenye upungufu zaidi. Maana kuna nyingine zina upungufu lakini wa kiasi, lakini kuna nyingine zina upungufu zaidi. Kwa hiyo wizara na serikali kwa jumla inavyopenda wananchi wake, wataanza kuchukuliwa wale wenye walimu wapungufu na kupelekwa walimu hao. Hizi pesa zipo sana na zipo nyingi. Hao waliokushakopa hizi pesa waambieni, wakufahamisheni wamezipataje, ili na nyie mufuate ule mtiririko process waliofuata wao, au ule mpango waliofuata hadi hizi pesa wakapata. Tena pesa unapata unazotaka, muhimu ni kukopa na kurejesha, kwa sababu serikali haikukopeshi wewe pesa, pesa ya wananchi, pesa ya maendeleo, ukachukua ukaenda ukanunulia kijora. Serikali imeweka wizara maalum, imeweka mabenki maalum, imeweka mfuko maalum, hasa kwenye bajeti hii imeongezwa zaidi hiyo mikopo. Jamani, wanawake wenzangu, wafahamisheni na wanawake wenzetu wengine wende wakachukue.
Katika ziara zake hizo pia mbunge alitembelea jumuiya ya wanawake ya tawi la Wawi na kutoa alichokiahidi kwa wanachama hao.
Vifaa hivi vya rangi pamoja na waya kwa ajili ya tawi letu la Wawi. Asante sana.
Shukrani za dhati kwa mheshimiwa wetu Bi Mariam, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kusini Pemba, kwa kutuletea vifaa hivi. Kwa kweli tumepokea, ukiwemo waya, ndoo ya rangi, mfuko wa gypsum. Kwa kweli tumevipokea kwa furaha sana na tumevishangirikia. Sisi.